Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ambayo bila shaka umeandaliwa siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 11, siku adhimu mno ambayo siku hiyo inayo ofa ya watu 15 pekee ambao watakwenda kurejeshewa na kurejesha nguvu zao ambazo zilizopotea, nguvu ambazo zinakwenda na masala mazima ikiriski, kama riziki zako zimepotea, uwezo wa upataji wako umeshuka, basi nguvu yako inakwenda kurudi pale ambapo ulipokuwa ukiwa nyakati zote. Kama riziki zilikuwa ni nzito sana, basi insha Allah biidhnillah nafasi ya kurejea katika nguvu ya kupata inarejea. Lakini pia we ambaye umeshatenzwa nguvu na maradhi ambayo kila ukijaribu kujitibia basi umekosa namna ya kupata fursa ya kuweza kuimarisha afya yako, tumia siku ya tarehe 6 mwezi wa 11. Ni siku mujarabu mno kwa kuwa inayo taratibu ambayo bila shaka ikiwa utazipata, naamini utakuwa wa kwanza kwenda kurejesha nguvu na pawa ya afya yako na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia kuna watu wamepoteza nguvu ya mahusiano yao, yameharibika, maana yake hata kuonekana hatakiwi kabisa. Vipi unaweza kurudisha nguvu ya mahusiano yako? Nafasi na muda ndio huu ambao bila shaka kunahitajika watu 15 tu wafanyiwe na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali yeye mwenyewe, na kisha baada ya hapo mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Nje hapo utafanya wewe mwenyewe. Sasa muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunakwenda katika tarehe 6 ambayo mwezi utakuwa katika manzila inaitwa Saadu Bal'in, manzila ambayo lau kama watu watajua njia za kupita, mambo mengi yanakwenda kufunguka inshallah.
Naam. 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 Insha Allah mambo mengi yatakwenda kufunguka, ndio neno lake baada ya salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akieleza maana yake. So ukisikia hivyo, unayo fursa kipekee kabisa ya kuweza kutumia siku ambayo mwezi utakuwa Saadul Bal'i, ambayo bila shaka itakuwa maridhawa mno kwa ajili yako kwenda kukurejeshea nguvu ya kiuchumi, kwenda kukurejeshea nguvu ya kiafya, lakini pia kila unapohisi umedondoka katika masala mazima ya nguvu na uwezo wako, bila shaka ni siku maridhawa mno ambayo sitaraji na siamini kama wewe ambaye unaijua thamani ya vitu hivi na taaluma mambo haya unaweza ukapoteza wakati. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11, Mwenyezi Mungu akituwezesha kuwa na afya njema, tutakwenda kufanya jambo adhimu na kubwa mno, na haswa katika ile nafasi uliotoa ofa ya watu 15 kuwafanyia wewe mwenyewe.
Yalla yalla. Sahih. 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 Sahih.
Swali langu kwako, tunao watu miongoni mwetu tumekwama, manake mipango yetu imesimama kabisa.
Sahih. Sahih.
Kila tukijaribu kujipapatua tunaona hatuendi mbele wala hatutikisiki tulipo.
Sahih.
Lakini kadhalika masala ya uchumi wetu hauendi mbele na wala hautikisiki.
Sahih.
Lakini baya zaidi ni kwamba hata mipango yenyewe imesimama kabisa.
Sahih.
Nini kifanyike ili tuweze kuifanya hii mipango ikwamuke pale ilipo Kwama, lakini pia vipi tunaweza tukajinasua katika ile masala ya yetu ambayo yaliyokwama na yaliyosimama, ili tuweze kurejea katika performance kubwa, katika utendaji mkubwa, katika kukamilisha mipango na taratibu zetu ambazo zilikuwa zikienda vizuri, lakini sasa zimekwama.
Sahih. Sahihi. Naam. Naam. Sahihi. Zinasuasua inshallah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka mipango mingi sana ya watu ambao wamekuwa na mipango madhubuti ambayo inaweza kuwa ni sababu ya wao kufikia katika malengo imeparaganyika, kwa maana imevurugika, imeharibika.
Yallah. Naam.
Sasa watu wanajikuta mipango wanayo, lakini kazi haziendi, shughuli hazifanikiwi, mambo hayaendi vile ambavyo wanavyotaraji. Lakini insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zipo taratibu ambazo kwazo lau watu wakipita katika taratibu hizo, kila palipofunga, kila paliposimama, kila palipoharibika katika mipango ya hali za aina mbalimbali, sasa yanakwenda kunyooka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Inshallah. Naam.
Kuna baadhi ya watu ambao wamechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa maana wakajiita kwamba wao ni Waislamu na wakajiita wao ni watu ambao wanaorejesha manhaji iliyo sahihi.
Sahihi.
Hao ni zao la Mayahudi, zao Mayahudi ambao bila shaka wametengeneza genge hilo ili kuzipiga vita ilmu kubwa kubwa ambazo zitakazowafanya watu wafikie katika anani sama, kwa maana katika kilele cha mbingu.
Mayahudi. Naam.
Na naposema kilele cha mbingu, pia watu wenye akili ndogo wanaweza wakahisi kule mbinguni.
Mbinguni.
Napokusudia maana yake ni kufika katika mafanikio ya kidunia, lakini kwa mafanikio hayo ya kidunia pia tutengeneze kwayo mafanikio ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhera. Naam.
Kwa hiyo likaja kundi la watu likapewa semina maalum kuzipiga vita ilmu kubwa kubwa kwa kuzipa majina mabaya mabaya.
Mabaya mabaya.
Yaani ukiona jitu ambalo nakwambia huo ni ushirikina, tambua dhahiri shahiri Yahudi hilo lipo kazini kwa maslahi ya Myahudi.
Kazini.
Tena inawezekana linajua na inawezekana halijui kabisa kama lipo katika kumtendea kazi Yahudi katika hali za namna hiyo.
Ya.
Wallahi inatakiwa tuamke ndugu zangu. Ukiliuliza ushirikina katika jambo hili unakujaje? Wallahi utacheka na utashangaa. Halina aya, halina hadithi, halina yani, isipokuwa lina maneno ya kwake yeye mwenyewe na lina maneno ya watu wengine katika hali za namna hiyo.
Chochote.
Nimeona jitu moja linasema ya kwamba ilmu nyingi sio hoja, ingawa kama wewe hauendi katika sunna, yani katika Qur'ani na sunna.
Sunna.
Hiyo Qur'ani na sunna anayosema ni mtazamo wake yeye, yani yale maneno yake yeye na shehe wake ndio Qur'ani yenyewe na ndio sunna yenyewe.
Na ndo sunna yenyewe.
Unaona majitu yalivyokuwa na akili ndogo na akili mbaya na wazimu uliopindukia mipaka katika hali za namna hiyo.
Tiki.
Kwa hiyo ni hatari sana ndugu zangu. Turejee katika ilmu zetu ambazo zilizopewa majina mabaya mabaya wakati hazina hukumu hiyo ambazo zinazohukumiwa katika hali za namna hii.
Mabaya mabaya.
Ni Uyahudi tu umechomekwa ili kuja kuharibu taratibu hizi, ili wao wapenyeze teknolojia zao na ziwe teknolojia zao ndio zenye maana, lakini teknolojia za mashekhe wetu na walimu wetu tuzione hazina maana na tuzipe majina mabaya mabaya katika hali za namna hiyo.
Mabaya mabaya. Yani tu promo teknolojia ya wao.
Naam, sahihi kabisa. Na ya kwetu tuifanye kwamba haina maana, haifai, na tuipe majina shirki, kufru, sihri, uchawi huo na hivi, wakati sivyo kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo tutakwenda kutazama kwa mtu ambaye mipango yake imekatika, imevurugika, ni vipi anaweza kufanya.
Naam. Yalla yalla.
Lakini kadhalika tuna ofa ya watu 15 katika kuwafanyia majambo yao ambao ni mnamo tarehe 6, ambao tunatarajia tarehe 6 kutakuwa na nini?
Sita.
Kutakuwa na tukio kubwa, kwa sababu katika zile manazilul qamaria, yani vile vijumba vijumba vya mwezi wakati unapotembelea, Tunataraji utakuwa katika manzila inayoitwa Saadu Bal'in. Saadu Bal'in hii ni manzila ambayo mambo mengi yakifanywa kwa taratibu zake katika wakati huo hufunguka funguka na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Sasa man kanat ahwaluhu mutawaqifatan wa asbabuhu mutaqatti'ah, lakini yoyote yule ambaye hali zake zinakuwa zimesimama, biashara aliyokuwa nayo imesimama, kampuni aliyokuwa nayo imesimama, viwanda aliokuwa navyo vimesimama, mipango yake yeye na matajiri imesimama, na mfano wa hayo katika mambo mengi ambayo yeye anatarajia yatakuwa ni mambo mazuri na yenye kuleta natija upande wake, yote yamekufa au yamesimama katika hali za namna hiyo. Lakini wa asbabuhu mutaqati'atan, lakini kadhalika na akawa mtu huyu sababu zake zote za kufanya maisha yake yawe mazuri nazo pia zimekatika ghafla katika hali za namna hiyo. Alikuwa na mahusiano mazuri na rais wa nchi, sasa hivi hataki kumsikia. Alikuwa na mahusiano mazuri na mfanyabiashara mkubwa aliyotajiri duniani, hataki kumsikia.
Hataki kumsikia.
Alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri, bosi hataki kumuona. Lakini kadhalika alikuwa ni mtu ambaye ana mahusiano aliokuwa bora, mwenzake hataki kumsikia, yamekatika ghafla katika hali za namna hiyo. Nini afanye? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa huyu mtu mwenye hali za namna hii inatakiwa afanye subra ya kusubiria wakati mwezi unapokuwa katika manzila inayoitwa Saadu Bal'in biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saadul Bal.
Lakini Saadu Bal'i inapatikanaje? Bila shaka ipo kanuni ya kujua mwezi upo katika manzila gani.
Yani
Hii ni ilmu pana, ni ilmu kubwa, inahitaji fursa ya kutosha ili kutafiti na kubaini kwa hapa mwezi upo katika manzila fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fulani.
Kwa mfano, katika siku hii ya leo wakati tunazungumza, mwezi upo katika manzila inaitwa Albatin. Albatin ndiyo manzila ambayo mwezi unatembea kwa sasa katika manzila hiyo, na bila shaka katika manzila hii mwezi unakuwa ni sariu sairi, yani mwepesi sana kutembea.
Hiyo. Kutembea.
Unakata manzila hii takriban ndani ya masaa 18 na dakika kadhaa tu unakuwa umemaliza na unaelekea katika manzila ya Tharaya.
Ushahama.
Wakati ukiendelea katika manzila ya Tharaya, hapo napo kuna majambo yake maalum ambayo yakifanywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika maeneo hayo, hapa hufanikiwa sana watu au hujikuta wanaingia katika mashakili ya aina mbalimbali.
Tayeb. Sana.
Mnamo tarehe 6 ya mwezi ujao tunataraji biidhnillah mwezi utakuwa katika manzila ya Saadu Bal'in. Saadu Bal'in ambayo bila shaka wewe kama una maradhi na zikapitwa njia zake kwa taratibu bora, maradhi yanakwenda kuondoka.
Kuondoka.
Lakini kadhalika mipango yako imesimama, biashara zako zimesimama, uchumi wako umesimama na mfano wa hayo.
Umesimama.
Lakini likifanywa jambo biidhnillah katika wakati huo, mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno haya ili nawe kama bado hujaingia katika orodha ya watu 15, fanya haraka kwa sababu orodha inakaribia kufungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kufunga.
Kuna watu hawawi wazembe katika kuyaendea yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Sasa yoyote yule ambaye hali zake zinakuwa mutawaqifatan, zimesimama, wa asbabuhu mutaqati'atan, na sababu zake zimesimama, kwa maana zimekatika, wa wadhaba ala tilawati hadha albayt, lakini kadhalika na akadumu mtu huyu katika kuzisoma beti hizi, fi kulli yaumin, katika kila siku, wa kulli lailatin, na katika kila usiku akasoma Kutokana na hisabu ya namna ya Saadi Bal'i, kwa maana ya qamar, unapokuwa pale katika Saadu Bal'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kwa hisabu maalum ya jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani jina lako alafu kuna Saadu Bal'i, alafu katika kile kipindi ambapo mwezi upo katika Saadi Bal'i, kisha ikafanywa kwa taratibu za hali ya namna hiyo, basi nini ambacho kinachopatikana?
Albal'i. Albal'i.
Thumma katabahu wa maha bimai lwardi walmiski wa mai lmatar, kisha baada ya hapo pakaandikwa kombe maalum inayokwenda na beti hizi, lakini kadhalika ikafutwa kwa maji ya wardi pamoja na miski na maji ya mvua. Wa ghasala sab'ata ayami, na akaioga takriban kwa masiku 7 baada ya Saadul Bal'i, sabahan wa masaan, akafanya hivyo asubuhi na jioni.
Jioni.
Farajallahu kurbahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa faraja kwa kumfungulia mipango yake iliyosimama. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa faraja kwa kumuwasiia katika uchumi wake uliozorota. Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa faraja kwa kumfungulia kazi zake zilizoharibika, na hivyo mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa azala hammahu wa ghammahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea hamu zake na ghamu zake. Kwa maana tukisema hamu ni shida zinazotokana na maradhi ya aina mbalimbali, Allah atakwenda kuondoa.
Mbalimbali.
Lakini na ghamu ni maradhi na matatizo yanayotokana na kuharibu shughuli zake, kuharibu biashara zake, kuharibu maisha yake, kuharibu mfano ya kila jambo, ikiwa mahusiano yake pia kuharibika katika hali za namna hiyo. Allah ataondosha mashaka haya na hivyo kumjaalia kuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Swali la msingi ni moja, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, je, ni kwa nini iwe ni katika muda huo wa Saadu Bal'i?
Naam. Yallah. Albali.
Naam, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa taratibu zake na nyakati zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taratibu zake.
Kama jinsi ambavyo unavyoweza kujiuliza kwa nini iwe adhuhuri ndio wakati wa kuswihi swala ya adhuhuri, majibu utayapata, huu ndio wakati wake ambao utakaofanya adhuhuri kuwa ni yenye kusihi na mambo yaende sawa sawa.
Adhuhuri. Bisahih.
Ndio maana ukiitoa adhuhuri alafu ukaenda kuiswali la asiri, yani adhuhuri unaipeleka la asiri bila sababu maalum zinazokubalika kisharia, moja kwa moja, wala haujulikani ulichokiswali kinaitwaje, haijulikani sasa ulichokiswali kinaitwa.
La asiri kisheria. Kinaitwaje?
Ndio hivyo hivyo biidhnillah, yani zile manazilul qamariya, yani vijumba vya mwezi, wakati mwezi unapokuwa ukitembea katika vile vijumba 28, basi katika kila kijumba kunakuwa na matukio yanayotokea hapa ardhini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiyajua haya, ndipo pale ambapo unaweza kila kitu ukakifanya kwa taratibu zake na kikawa vile ambavyo unavyotamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni beti gani sasa za kusoma, za kufanya, kuandika wakati huo, ili iwe ni ofa kwa ajili ya watu 15 tu, na kwa sasa tayari ofa inakwenda kufungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
15 kwa kasi.
Beti zenyewe ni hizi kama ifuatavyo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan: ala waqdi ya rabbahu bin nuri hajati wa ya ashmakhu jaliyan sari'an qad inqadati.
Yalla.
Ala waqdi ya rabbahu bin nuri hajati wa ya ashmakhu jaliyan sari'an qad inqadati. Ala waqdi ya rabbahu bin nuri hajati wa ya ashmakhu jaliyan sari'an qad inqadati. Hizi ndio beti ambazo zitakazosomwa katika Saadu Bal'in na zitakazoandikwa Saadu Bal'in kwa ajili ya watu 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sadulba 15.
Ndugu yetu katika ardhi ya Ufaransa, yeye amekuwa ni mtu wa haraka sana katika orodha ya watu 15.
15. Naam.
Na kaka yetu katika ardhi ya Uingereza naye kasema mashallah, haraka sana. Je, unafanyaje uwe katika orodha ya watu 15? Ndio, wasiliana nasi tukupe utaratibu, tekeleza haraka, kwa sababu watu wamebakia wachache sana, watu 15 wadogo sana, wachache sana.
Sana sana.
Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Wewe ambaye mipango imekuwa migumu, mambo yamekuwa magumu, insha Allah Saadu Bal'i wakati huo insha Allah kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na tukienda sambamba na wakati muwafaka na tukafanya mambo muwafaka kwa taratibu muwafaka, mengi yanakwenda kufunguka, magumu yanakwenda kuondoka, sasa yanakuwa mepesi, maradhi yanakwenda kuondoka, sasa inapatikana afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa unapata kuona faraja inavyoweza kukufikia hapo popote ulipo duniani, katika ardhi uliopo. Kitu kikubwa kama namna ambavyo ulivyosikia, lazima yapatikane majina yako, majina yako yaweze kuandaliwa na kufanyiwa taratibu mzuri kabisa kunako hiyo saa ambayo ipo katika hizo kamari, namna ambavyo inaweza kutembea. Je, siku hiyo jina lako litakuwa likikaa katika hali namna gani, taratibu wake ukoje, ili kuweza kuingia katika orodha ya siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 11. Maana yake sasa si kila mtu kwamba anaweza akapata nafasi hii, kwa sababu kumbuka kama ni watu 15 tu peke yake, na watu 15 maana yake ni wadogo mno kwa orodha ambayo ipo naye sana Dr. Sheikh Yusuf Al Ghazali. Ndio maana kitu kikubwa cha msingi pale tunapopata taarifa hii, haraka sana chukua nafasi ya maksudi kabisa kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al Ghazali ili akupe mwongozo taratibu namna gani mambo yanatakiwa kwenda kuwa. Unaweza kuwasiliana kupitia namba hizo unaziona hapo, unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp au ukatuma message kwa WhatsApp, au unaweza kutuma voice kwa WhatsApp akakusikiza kushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini kubwa zaidi ni wewe ambaye ndugu yangu mipango yako imesimama au tayari imekwisha elekea kama inaelekea kufa kabisa, mipango yako, mambo yako yamekuwa mazito sana, namna ya kuweza kwenda hayaendi tena. Ulikuwa una mahusiano mazuri, mahusiano mazuri yamekatika ghafla, hakuna yote ambaye ulikuwa naye katika hali ambayo ya mahusiano mazuri uko naye vizuri kwa sasa. Kwa hivyo tumia nafasi na watu hawa, ofa hii ya watu 15 inawe uwe ni mmoja wapo, kwa kuwa ukishindwa hapo kwenye watu 15 maana yake italazimika ufanye wewe mwenyewe, na nje ya ofa ya watu 15 maana yake hautoweza kumudu jambo hili namna lilivyo. Na kama ilivyo kawaida, ukimshughulisha mtu akaacha ya kwako kufanya jambo lako, lazima ugharamie thamani. Kuna ndivyo mambo yanavyokwenda. Watu hao ofa 15 maana yake ni ofa kweli, lakini kwa mtu mmoja mmoja naamini kabisa wapo watu wengi wanaweza kalishindwa kulifanya hili jambo. Tutumie fursa ya hii ofa hii ya watu 15 ambao orodha yake inakimbia kweli kweli, watu kupata tu ile nili ya kwanza tu. Sasa tunaelezea kwamba tayari yani orodha ile inakimbia, muda wote unaweza kuambiwa imemalizika. Tumia nafasi hii sasa, wasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili aweze kukupa mwongozo taratibu wa nini cha kufanya. Wasiliana naye sasa ili upate taratibu uliokuwa bora kabisa. Sasa mambo yanakwenda kuimarika, haswa ukifanya jambo kwa taaluma, kwa ujuzi, lakini kwa vile ambavyo jambo linatakiwa kwenda na kwa muda mwafaka wa jambo lako mwafaka. Lakini pia nikumbushe tu kuna watu ambao wanataka kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kushika hatamu baadhi ya maeneo tofauti tofauti duniani kote. Basi wanataka kuwa meneja, mkurugenzi, wanataka kuwa mwenyekiti, wanataka kuwa mfano wa yote haya ambao wewe una nafasi hiyo unaitamani, ili uwe wewe na uweze kuimarika na kusimamia mambo yaweze kwenda vizuri. Basi Saadul Bali ndio saa ambayo bila shaka ni muhimu sana ikufikishe hapo unapopataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.